Wakazi wa kaunti za Baringo, Nyeri na Nairobi nao pia wamepokea habari za kifo chake aliyekuwa Rais Mwai Kibaki kwa mshtuko mkubwa. Hebu basi tupate kusikia baadhi yao wanavyomkumbuka Rais Kibaki.
Kwangu mimi ni naweza leta rambirambi zangu kwa hiyo familia, niwaambia kwamba wasifadhaike, kama vile maandiko inavyosema hata kwenye kitabu ya Yohana 14, pia maandiko inasema ya kwamba tusifadhaike ndani ya mioyo yetu, tunapomwamini Mungu tumwamini Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi naweza nikasema ya kwamba pole sana kwa hiyo familia. Kile naweza nikasema ya kwamba hiyo na nafasi Mungu, hiyo na nafasi Mungu aingililie na adumishe hiyo na nafasi.
Leo tulipokea ripoti kwamba rais wetu former President Mwai Kibaki ametuacha. Hizi habari kwangu mimi binafsi nimezipokelea kwa kishindo kwa sababu huyu mzee hakika aliendeleza nchi yetu katika hali nzuri sana kieconomics. Kwa sababu ukiangalia vile economy ilikuwa wakati wake, kwa hiyo miaka 10 ambayo aliongoza, hakika hatukufinyika sana na maisha kama saa hii.
He is my neighbor, mimi nimetoka Mukurweini, yeye ni wa Othaya. Sasa unaona tunajivunia katiba mpya ni yeye alituletea ya 2010 akiwa na Raila. Kwa hivyo Kibaki maendeleo mingi ametufanyia, hatuwezi msahau. Na mtuweze na ni shujaa yenyewe. Tunaomboleza, tuna huzuni kama wananchi. Kibaki ni president ambaye hakuwa na mambo mingi, yeye aliendeleza serikali yake miaka 10 bila kupigana na mtu.
Aliongoza nchi yetu bila kuwa na cartels. Nchi ilikuwa imeenda chini ki economically, but he brought up the economy until the time of his retirement. The economy was very stable. Another thing I want to remember President Kibaki is his way of leadership. He did not interfere with any department or ministry. Whoever he had been given the responsibility, he gave them the authority and the powers.
Kwa kweli tumepata mshtuko kwamba mzee wetu ametuacha, na tunakumbuka yeye kama ni kiongozi ambaye aliweza kuunganisha Wakenya. Tunakumbuka hayati Kibaki kama ni kiongozi ambaye aliweza kuboresha uchumi ya Kenya hii. Tunakumbuka yeye kwa ule uongozi wake ambaye aliweza kujumuisha kila mtu katika uongozi wake. Vile vile kwa mambo ya masomo, kwa wanafunzi wetu masomo ya bure, aliweza kuinua mambo haya. Kuhusu mambo ya CDF, ni yeye mwenyewe ili CDF iliweza kuanzishwa wakati wake. Na ningelipenda kusema kwamba kiongozi ambaye tunakumbuka sana kwa mambo mengi mazuri ni Kibaki.
Nataka niseme pole kwa niaba ya ward yangu na niseme pole kwa niaba ya watu wa Baringo Central na niseme pole kwa jamii yake kwa kupoteza mzee. Huyo mzee alikuwa mzee sifapu, alifanya kazi mzuri, aliunganisha Kenya yetu, hata vile tuko ni sababu yake. Tunatambua yeye, tunashukuru kazi yake vile alifanya.
Ningetoa rambirambi zangu kwa mzee Kibaki. Alikuwa mzee mwenye heshima kubwa sana na tunamheshimu. Tulikuwa tunaheshimu huyo mzee vizuri sana because katika utawala yake alionyesha amani ya kutosha, na ni mtu alikuwa anasikiza watu vizuri, na ni mtu alitaka nchi ya Kenya ikae kwa amani. Na kitu ingine alifanya maana sana ni kutuletea ile masomo ya bure, watoto wakasoma free, akapeana hata shule ikajengwa vizuri sana katika nchi yetu, na hakuwa na ukabila. Kulingana vile niliona mzee Kibaki, hakusema maana ati hukumchagua kwako hakutakunja CDF. Alitengeneza Kenya ikawa inakula keki moja yote.